Kamati ya Bunge ya Nishati na Madini imeitaka serikali kutoa msimamo wake kuhusiana na utekelezaji wa mradi wa umeme wa upepo mkoani Singida. Akizungumza wakati wa semina inayohusisha kamati hiyo na makampuni ambayo yanatekeleza mradi huo, mwenyekiti wa kamati hiyo Richard Ndassa amesema mradi huo wa umeme wa upepo umekuwa katika hatua ya maandalizi kwa muda mrefu, huku utekelezaji wake ukisuasua kutokana na ukimya wa serikali. Amesema mradi huo una manufaa kwa taifa ambapo pindi utakapokamilika utaweza kuzalisha megawati 50 hadi 300 na hivyo kusaidia wananchi wa Singida kwa asilimia kubwa kupata umeme wa uhakika kwa bei nafuu, ambapo pia utatoa takribani ajira 2,200.
Kwa miradi hii, kwa maana ya wawekezaji hao wawili, Singida Wind Power Project na huyu Wind Power, hebu vile vikwazo ambavyo vipo tunaiomba serikali kwa sababu tunahitaji umeme wenye uhakika.
Sasa tunachoomba ni kwamba PPA ambayo bado serikali haijakubali kutoa, watoe, kwa sababu tunategemea makampuni haya yatakuja kusaidia katika upande wa elimu, afya, miundombinu mingine.
Kwa hiyo tunatoa rai sasa kuiomba serikali kwamba jambo la mradi wa umeme wa upepo ni rahisi, unatekelezeka kwa haraka.